Shalom, shalom, shalom. Na kusalimia kupitia jina la Yesu. Niko mbele zako hapa kukukumbusha ya kuwa tupo kwenye nyakati za hatari na tupo kwenye nyakati ambazo tunamhitaji sana Mungu kuliko vitu vyote. Ukisoma Timotheo wa pili sura ile ya 3 aliyoandika mtumishi wa Mungu Mtume Paulo, anasema ya kwamba lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kupenda fedha, wenye kujipenda wao, wenye viburi, wasiowatii wazazi wao, wasiotaka suluhu, wasaliti, wakaidi. Mtumishi wa Mungu Paulo alielezea mambo kadha wa kadha. Jamani, tupo kwenye kipindi tunachomhitaji Mungu sana sana sana. Tunamhitaji Mungu sana sana na sana. Nina kazi hapo kwamba jamani, matukio ni mengi yanatokea ya ajabu, ya kutisha na ya kushangaza sana. Unajua, nimekaa nikawa natafakari, nijitafakari mimi mwenyewe kwa hiyo tukio lililotokea juzi hapa. Hivi mtu unapata wapi nguvu? Yaani sijui nielezee kwa namna gani, I don't know. Unapata wapi nguvu ya kumfanyia ukatili mwenzio, binadamu mwenzio? Hizo nguvu unazitolea wapi? Mtu unachinja kabisa, chinja chinja, unachinja, unaondoka na kichwa, unaacha kiwiliwili. Unajua, nikatafakari nikasema, ni kweli tupo kwenye nyakati ngumu sana na nyakati za hatari. Usipokuwa na Mungu, I don't know. Yani just na imagine mtu unakufa kifo kigumu kigumu, yani mwenyewe kwanza ni yani natamani hata hadi kulia, lakini Mungu atusaidie sana. Kanisa.